Honorable Minister of Information, Communication and Information Technology, Mr. Nape Moses Nnauye, Honorable Deputy Minister of Culture, Arts and Sports, Mr. Hamis Mwinjuma, Honorable Chairman of the Clouds Media Group, Mr. Joseph Kusaga, all the guests of honor, and the members of the public. Itifaki imezingatiwa. Hapo nikikaza mwakani sichukui jimbo hapo. Semeni tu wenyewe. Hapo ni kukaza kutafuta jimbo na kauchawi fulani hivi kwamba alafu mimi kwa tusiukelewe kule. Kwa hiyo kwa mbili mbili kwa mbili mbili tunakutana 2026 pale mwanzoni pale. Mimi ndoto yangu moja kubwa nataka niwe mwanasiasa, hiyo ni kweli kabisa. Siasa naipenda sana. Na nishaanza kujifunza siasa kidogo, tabia za wanasiasa. Tabia moja ya wanasiasa, mwanasiasa unaweza kumuuliza swali lolote kuhusu kitu chochote ambacho hata hajawahi kukisikia, ila anavyokujibu unasema yes. Kwa sababu mtu wa kawaida kumuuliza kitu ambacho hakijui, unamfuata Shabani Madobe sio wapi huko, unamuuliza unaongeleaje lile swala la yule mama kutokujua sheria mtambuka na kwenda jela? Mtu wa kawaida anasema mtambuka. Hapo haelekei kokote hapo. Tena anaanza kujiami. Kwa mimi ninavyojua, anajitoa sasa. Huyu ni mimi sasa. Sio wote, huyu ni mimi. Muulize mwanasiasa sasa. Unaongeleaje ile swala la yule mama kuingia jela baada ya kutokujua sheria mtambuka? Utasikia kwanza nitoe rai kwa wananchi kwamba hili swala tumelifanyia upembuzi yakinifu. Hata jana nilikuwa na RC na OCD, vyeo vinaanza kutajwa kwa kifupi hapo sasa. Nilikuwa na OCD na RPC, tumekaa kwenye dawati la jinsia, hadi madawati yanatajwa. Na hili swala tutalifanyia kura turufu. Turufu unajua maana yake? Lazima uchanganyikiwe. Hauulizi chochote hapo. Kwa hiyo napenda sana siasa. Napenda sana. Na ujue miwani sio kila mtu anavaa miwani, unajua. Miwani ina heshima zake. Ukimwona mtu amevaa miwani muheshimu. Uwezi ukawa umepata 4 yako ya 35.9 ukavaa miwani. Miwani ya kwenye watu wenye akili. Kama umepata 4 vaa mi 4, usivae miwani. Bila D2 huwezi ukaelewa hapo. Kuna wale wazee wanaovaa miwani kwa chini wale. Hivi. Mtu akikuangalia hivi maana yake haamini utumbo uliouongea hapo punde. Haamini. Na wazee wa hivi hao wanakuwa kwenye kuonga hapo vizuri. Hivi kutoa sijui 900,000 ukanunue pipi kifua. Dakika sifuri tu. Ila akisahau dawa zake za pressure anafia hapo hapo kifua. Kwenye kifua hapo. Mlipopanulia pipi hapo anafia hapo hapo. Kwa date na wazee kama hawa, kutoa sijui 900,000 za nini hizi? Chap. Una date na Shabani Madobe wa Mtoni kwa Azizi Ali huko. Kwanza anapoishi sio kwake, ni kwa Azizi Ali. Wewe unampa maisha kweli? Nimefurahi nimemuona ndugu yangu Harmonize. I'm a big fan sana. I'm a big fan, mimi ni shabiki yako sana. Makofi jamani, kazi unaifanya ni kubwa sana. Alafu atabiliki, yani huyu kazi yake ku prove watu wrong. Amejiita Konde Boy, mlijua Konde kabila, kumbe mambo mengine. Konde Boy. Namkubali sana. Hapo unaweza ukaona amekaa amerelax anacheka, kumbe anawaza Insta story ni posti nini? Mawazo yako mbali kabisa.